Waziri asiye na wizara maalumu Mheshimiwa Ali Juma aliyoitoa katika zoezi la upandaji miti katika msitu wa hifadhi uliopo Masingini, ikiwa ni shamra shamra ya uhuru wa vyombo vya habari nchini, zoezi lililoandaliwa na Jumuiya ya Waandishi wa Habari wa Hamaza na Juamaza. Mheshimiwa Waziri amesema iwapo jamii itafanya hivyo kutapelekea kurejesha haiba ya uwepo wa uoteshaji wa miti ya asili itakayoimarisha kudumu kwa vyanzio vya maji.
Kwa hivyo uzinduzi huu tunaufanya kwa kupanda miti kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo kwamba hapa leo tumepanda miti 3,000 na miti tulioipanda hapa ni milozi, mhaluli, mibuni, michongoma, mizaituni, mibungo, mizambarau, mikakau, mifuu, miharita, milangilangi, kungumanga, misaji, pilipili doria, miti Ulaya, mitunda, mikangazi, midoriani, mifenesi na miembe. Faida kubwa tulioifanya hapa kwanza ni kuweka uoto wa asili wa miti ile inayopatikana Zanzibar.
Naibu Waziri wa Kilimo, Mazingira, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Lulu Mshamu Abdallah amesisitiza suala la uhifadhi wa misitu ili ilete faida kwa jamii na taifa zima.
Sasa hivi wizara yetu ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi tumepandisha takriban kwa muda wa miaka 5 tumepandisha takriban miti milioni 100 ya karafuu, milioni 100 ya misitu na 500,000 za matunda. Mikarafuu tunatoa bure kwa wananchi, karibuni sana kuja kuchukua. Misitu na matunda ni kwa bei inauzwa, lakini mtaonana zaidi na maafisa wa misitu wanajua zaidi. Kwa hilo sina zaidi ya kuwashukuru wananchi na pia kuwaomba, kusisitiza kwamba watunze misitu. Misitu ndio uhai na misitu ndio maisha yetu sisi.
Jumla ya miti 300 imepandwa katika hifadhi hiyo ya msitu iliyopo Masingini kwa lengo la kutunza mazingira na vyanzo vyake vya maji. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.